Kikuu cha upinzani kama huna taarifa. Na mwakani watatamani kufanya hivyo kama tusipojipanga vizuri au tukijisambaratisha wenyewe. Hii ni kicheko changu cha Nyerere yani. Najicheka mwenyewe yani. Tukijisambaratisha wenyewe watasherehekea, watafanya vituko hiyo 2030. Lakini tukitoka hapa, yoyote atakayekuwa amepita kwa taratibu za kiheshima za wazi, yani yoyote, nyie wazee, kazi yenu itakuwa ni kumweleza wewe mwenzako yuko wapi, wewe acha hiyo, wewe twende pamoja, tunaelewana? Ndio ujumbe wangu na nausema, na bahati nzuri na hawa jamaa wako hapa. Mimi nitakuwa wa kwanza kuwa na kuwafuata nyumbani kwangu wakileta mambo ya ajabu ajabu. Yoyote atakayeshinda kwa haki, sio bana, okay, asiwe na kiburi, sawa bana. Na nyinyi washabiki huko, mara nyingi washabiki ndio hatari zaidi kuliko mtu mwenyewe, sababu washabiki ndio mnyewe mnaompenda, yani kumtia kiburi huyo mnayemshabikia haitasaidia. Ukibomoa jahazi tutatawaliwa kama Sudani. Sudani walimuondoa al-Bashir, wanatawaliwa kijeshi kwa sababu hakuwa na chama kikuu cha upinzani. Na sisi wangetamani hilo. Mimi nilitamani niliseme hilo alafu niondoke. Lakini bado kama sijafa nitaendelea kuwa mkorofi tu hapa. Hawa jamaa kati ya yote atakayekuwa tutaelewana tu, lazima ili jahazi libaki pamoja. Nawashukuru sana.